Timsales wamerejea mahakamani kudai malipo ya mamilioni ya mishahara yao. Wafanyakazi hao wakiongozwa na mwanaharakati Chege Majuis pamoja na mawakili wao wanadai shilingi milioni 50 licha ya mahakama ya ajira kuamuru wafidiwe mwaka 2023. Timsales inadaiwa kukaidi kutekeleza agizo hilo. Chege amesisitiza kuwa ukosefu huu wa malipo si mzozo wa kisheria pekee bali ni ukiukaji mkubwa wa haki za kimsingi za kibinadamu nchini.
Kama kuna justice in this country, kwa nini hawange order their pension to be computed? Yes. Tunataka ikue hii kesi iende hata kama ni Supreme Court. Yes. Ikue sasa ni sheria.
It is incumbent upon employers in this country to recognize that we are in a dispensation now, this constitution. We have been now in operation for 16 years or so. We are now in a dispensation where employment rights cannot be ignored.
Mimi nimefanya kazi miaka 40, niliandikwa 1979 na sijapewa hata warning kwa hiyo kazi miaka hiyo yote. Na mimi nilistuka tu kuingia kwa kazi, tukaona tumeletewa maaskari, na tangu siku hiyo hatujarudi huko. Mimi naomba mama Martha Karua atuitisie pesa yetu. Yeye ni mama mwenzetu, anajua shida ile wamama wanapitia.